Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Ni time ya heka heka kutoka ndani ya leo tena ya Clouds FM.
Umeona eh?
Yaani katika vitu vizuri zaidi ni pale ambapo unapomwona Mama Ashiba akiwa yuko busy. Inatia raha sana.
Niache. Haya, Husna, unajua Husna yuko kule kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika leo, lakini kuna heka heka imetokea huko Husna, unatuambia eh?
Kuna jambo limetokea.
Aha.
Ndo heka heka yenyewe. Tuko hapa Kinyerezi katika viwanja vya shule ya Kinyerezi kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, naibu waziri wa afya Dr. Hamis Kigwangalla, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na viongozi wengine. Na maadhimisho haya yameandaliwa chini ya taasisi ya CCP Medicine wakishirikiana na manispaa ya Ilala kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa hapa, lakini wakati mheshimiwa anazungumza, kwa sababu hapa kuna wazazi, watoto na watu wengi, si ndio?
Ndio.
Sasa kilichotokea, kuna mtoto wa miaka 3 mdogo tu akawa anazurura zurura hapa uwanjani kiasi kwamba hana mwenyewe, anagaragara, analia, mpaka ikabidi niletewe kule mimi kama MC kuweza kumtangaza huyu mtoto anani na vitu kama hivyo.
Hana mwenyewe.
Sasa kitendo kile Mheshimiwa Makamu wa Rais hakikumfurahisha. Kwa hiyo wakati wa hotuba yake wa kuzungumza akasema kwamba kitendo hiki hakijanifurahisha, ni jinsi gani ambavyo wazazi hawajali watoto.
Ndio.
Nimeagiza wahusika wote walioko hapa waweze kumkamata huyu mtoto na kumpeleka ustawi wa jamii, kwa maana kwamba hana mwenyewe, na mama mtu wa mtoto huyu akamfuate ustawi wa jamii mtoto wake.
Aha.
Na baada ya kuzungumza hayo, kukawa na shangwe kubwa hapa uwanjani kuonyesha kwamba watu wengi wamefurahi maamuzi aliyoyachukua mheshimiwa.
Hawajapendezwa na Makamu wa Rais
Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya mheshimiwa kuondoka, kwamba kutaka kuondoka kuingia kwenye gari, akajitokeza yule mama akiwa anagaragara anataka kulia. Bahati nzuri watu wa usalama na maskari waliokuwa hapo wakaweza kumzuia ili asipate nafasi ya kuweza kujitetea kufika kwa mheshimiwa.
Yaku.
Lakini sasa baadaye wakati tunaendelea kuuliza yule mtoto mama ni wa nani, majibu ambayo aliyatoa yule mama mara ya kwanza huko aliko, kabla hajajua maamuzi ambayo alitolewa, alisema kwamba huyu mtoto kawaida yake akisikia mziki lazima afate. Kwa hiyo sasa huyu mtoto kilichomkimbiza kutoka nyumbani kuja huku ni mziki. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mama mtu ameshayazoea kwamba kukiwa kuna mziki lazima mtoto huyu atatoka na atakimbia.
Da. Ana miaka 3.
Kwa hivyo huyu mtoto makadirio yake hazidi miaka 3.
Da, mdogo sana. Hata kama anafuata mdundo
Mdogo sana. Kwa hivi tunavyozungumza hapa, huyu mama yuko hapa, naona watu wamemzingira hapa, analia, sijui anafanyaje, lakini mtoto wake tayari amekwisha chukuliwa na ameondoka.
Bana, tena ni jambo zuri. Mheshimiwa bado yupo ameshaondoka?
Hivi ninavyozungumza ndo msafara mheshimiwa unaanza kuondoka.
Kaondoka.
Leo ningelikuwepo mimi hapa kia Mungu ningempenyezea mheshimiwa taarifa zinazonumiza moyo sana. Wewe unajua sijui mheshimiwa anapita njia gani, lakini inawezekana huyo akawa ni mtoto mdogo, lakini watoto design kama hao na ambao wanabidi wawe mashuleni sasa hivi wako barabarani wanaombaomba.
Wako chungu mzima.
Wanaomba, wanazurura.
Na tushazungumza kabisa kwamba kiukweli kabisa mkoa wa Dar es Salaam umeshindwa kuwatoa hawa watoto mabarabarani na watoto wanakosa haki za kimsingi. Kama mheshimiwa kaona hao, mimi natamani mheshimiwa angelikuwa mkali zaidi na watoto walioko Moroko hivi sasa wanasafisha vioo vya magari, watoto walioko Magomeni hivi sasa, watoto walioko Mwenge hivi sasa, watoto walioko Kamata. Yaani huyo mmoja aliyemuona ni sampuli ndogo tu kati ya wale ambao wanazunguka sasa hivi. Tena hata kule Posa sasa hivi watoto wanaotumika kwenye kuomba sasa hivi. Hujamwambia mheshimiwa? Watoto wanaotumika sasa kwenye kuomba, yani watoto wanaotengeneza ajira kwa ajili ya wazazi wao, watoto ndio wanalisha familia. Hilo hajaliona.
Watoto anaomba, mzazi anaminya pembeni.
Tena huyo afadhali amekuja kugaragara hapo alipo yeye mwenyewe mheshimiwa, yuko kuna ulinzi mzuri. Sasa hawa watoto ambao wanagaragara barabarani huku, boda boda za kwao, magari ya kwao.
Mtihani.
Hilo unalolizungumza Musa ni kweli, tena ni kweli kabisa. Lakini bado ukiangalia kuna kama tabaka mbili za watoto. Kuna wale ambao wanaomba na yani kama vile imeshazoeleka kwamba ni omba omba, na kuna wale ambao hawako barabarani, wanaishi kwenye maisha ya kila siku, lakini kumekuwa kukitokea matukio ya ubakaji na vitu kama hivyo.
Kweli kweli kweli.
Mama anaweza akawa yuko ndani, mtoto yuko mtaa wa tatu, wala hajui yuko wapi, wala hana habari mpaka saa 4 za usiku mpaka saa 5.
Mtoto
Kwa hiyo kuna namna mbili, kuna wale ombaomba, lakini kuna ambaye si ombaomba lakini anashindwa kuweza kudhibiti malezi ya mtoto wake na kumtazama vizuri kabisa.
Mtoto anamchukulia kama mtu mzima mwenzie, anamwachia aende mwenyewe, mtoto anajilea yani, anazurura zurura tu.
Na amemwachia, anasema kwamba huyu ndio kawaida yake, akisikia mziki anafuata.
Sasa kweli mtoto wa miaka 3 asikie mziki afuate?
Na ameufuata kweli huko.
Sasa Husna, kwa hiyo kwenye maadhimisho ya hem kafikiaje au kama kawaida tu?
Ah.
Hapa kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvizungumza zote kwa muda mfupi, lakini haya maadhimisho, hii taasisi ya CCP leo ni kilele. Walichokopa wamefanya wao tangu siku ya Jumanne.
Ndio.
Kulikuwa kuna vibanda hapa tofauti tofauti kwa ajili ya kupima afya ya watoto. Kwa hiyo mpaka leo hii wanatoa ripoti zaidi ya watoto 400 tangu siku ya Jumanne mpaka leo hii walikuwa wakipimwa kwa sababu ya kuweza kujua mtoto huyu ana shida gani, mtoto huyu ana matatizo gani. Unakuta kuna mtoto mwingine haumwi, lakini mzazi anaweza akashindwa kugundua kwamba mtoto wake ana tatizo. Kwa mfano mtoto ana utundu kupindukia. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi hapa, taasisi ya Ocean Road walikuwepo hapa, kwa hiyo wanaopima masuala ya kansa kwa watoto, matatizo ya kiakili, chakula bora na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wakitoa vipimo kwa watoto wengi, na huku wamegundua vitu vingi. Kwa mfano kuna baadhi ya watoto ambao mzazi alikuja kusema kwamba mimi mwanangu huyu darasani hana akili, haelewi, lakini CCP baada ya kufanya uchunguzi waliweza kugundua kumbe kwenye masikio yake ana, wamesema nta, sijui ana nta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mzazi anahisi mtoto wake haelewi, kumbe mtoto wake huwa hasikii. Kwa hiyo wameweza kufanya uchunguzi wa vitu vingi.
Aha.
Kuna watoto wengine ambao wamekuja hapa kwa kuwatizama tu wameweza kujua kwamba wanaweza wakapata saratani ya macho kwa kuwatizama. Kwa hiyo kilichofanyika hapa sio matibabu, walikuwa wanaangalia dalili za maradhi mbalimbali, alafu kuwachukua watoto kuwapeleka kwenye hospitali husika kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo limeanza kufanyika tangu Jumanne na leo hii ndo wamefikia kilele, wamebezi zaidi katika afya.
Okay. Sawa sawa. Je, nikujua nataka kuzungumza
Husna, habari? Habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Nzuri. Umezungumzia kuhusiana na kilele kwamba leo ni siku ya mwisho, lakini kuna baadhi ya kina mama walikuwa wakizungumza hapa kwamba kama Mama Angel alikuwa akilalamika kwamba mtoto wake hakupewa nafasi ya kuweza kupimwa, na leo ukizingatia ni kilele. Je, kuna utaratibu mwingine labda wa kuweza kuwapatia vipimo hawa watoto kwa siku zingine, ama kuna sehemu husika ambayo imeweza kutajwa?
Aha, japo sijajua huyo mama yeye mwanawe alikosa nafasi ya kupima kwa kituo gani, kwa hapa Kinyerezi Tabata.
hapo hapo jana.
Hapo hapo Kinyerezi jana.
Aha, sasa huyu mkurugenzi wa CCP, kwa sababu hii ni taasisi iko huku huku Tabata. Kwa hiyo hapa pamefanyika kilele kwa kuchukua tu sekta mbalimbali, lakini wao kama wao kwenye ofisi yao hayo ndo mazoezi ambao wanayafanya. Kwa maana kwa ambaye amekosa nafasi hapa anakwenda pale kwenye taasisi na huduma hizo zinaendelea kama kawaida.
Okay.
Sawa sawa.
Kilele ni kwa sababu ya kukutanisha watu. Lakini la mwisho nisije nikalisahau ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais amelizungumza pia kuhusiana na swala la afya, kurudisha mchaka mchaka mashuleni na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia afya ya mtoto.
Mm.
Akazungumza baadhi ya shule sasa hivi hata asubuhi hawakimbii mchaka mchaka. Na tulivyozungumza na hawa wanafunzi wa shule ya Kinyerezi hapa, wanasema wanaimba nyimbo za mchaka mchaka lakini hawakimbii mchaka mchaka.
Ndio. Hawakimbii. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa kama wito kwa walimu wote kuweza kuzingatia kurudisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika mashuleni yenye afya kwa ajili ya watoto.
Sawa.
Unajua Husna ni nini? Kuhusiana na swala la mchaka mchaka, alitokeaga waziri mmoja hapa alitushauriki kwamba michezo inapunguza ufaulu mashuleni, tukaifuta michezo yote. Na ndiko pale ambako tulipozidi kuzalisha wajinga wengi zaidi, kwa sababu tuliona kwamba michezo si sehemu ya afya ya akili na
Nakumbuka.
Mm.
masomo. Tukaona kwamba michezo ni kama kitu just by the way. Tulipokiondoa hapa tumeingia chocho mpaka leo, uwezo kaamini. Tumekosa wana michezo bora, lakini pia watoto wengi hawana ukakamavu.
Ni kweli.
Unaweza kaamini kwamba mtoto wa darasa la 7 eti ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya pressure.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeelewa vizuri, sijui akikimbia, sio akifanya nini miguu na nini. Sisi hatujusoma na watoto kama maradhi yetu yalikuwa ni yale, kama unakumbuka malaria, kifua, si umekula ice cream za baridi basi.
Sana.
Kabisa kabisa. Kulikuwa hamna si pressure mtoto mdogo, kisukari mtoto mdogo, moyo.
Mm.
Eti we mkumbushe mheshimiwa makamu wa rais kwamba atusaidie tu. Serikali ya awamu ya 5 itoe tamko kwamba imerudisha michezo rasmi mashuleni, turudi kwenye UMITASHUMTA, turudi kwenye riadha, turudi kwenye michezo yetu ile ya UMISETA, turudishe michezo ya mashuleni na sekondari.
Mchaka mchaka. Mm. Yeah.
Matatizo yanayotupata sasa ya afya za watoto yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi tuseme asante kwako. Au una la kuongeza lolote?
Hapana, sina la kuongeza.
Husna, Vipi mama, ana dalili za kwenda kwenye ustawi huko au anaendelea kulia tu hapo?
Basi.
Huyu mama bado watu wamemzunguka.
Wewe
Huyu mama bado amezungukwa na watu.
mwambie hivi.
Hata ajui afanyeje.
Mwambie mama huyo aache kulia, wamemsaidia kwenda kumlelea mtoto wake, haina shida.
Kwa kweli.
Wengine wanasema anatafuta kiki.
Anataka kiki huyu mzee. Amemkuta jamani huyu.
Au amtafute Harmorapa kwa ajili ya ushauri nini afanye.
Haya bwana, nashukuru sana.
Haya Husna.
Haya Husna poa.